Mtume wa Mwenyezi Mungu Musa na ukoo wa Imran ni katika kizazi cha Mtume Mwenyezi Mungu Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake. Bayana kwa tarehe 10 Ramadhan 1444 Hijria, sawasawa na tarehe 1 mwezi wa 4 2023, wakati wa saa 4 na dakika 57 kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwan Rasulullah Musa wa Ali Imran min dhurriyyati Rasulillah Yusuf. Mtume wa Mwenyezi Mungu Musa na ukoo wa Imran ni katika kizazi cha Mtume Mwenyezi Mungu Yusuf. Salam za Mwenyezi Mungu na rehma na baraka zake ziwe juu yenu, enyi wapenzi wangu na ansar wangu wema na wa mbele kabisa, na Waislamu wote kwa Mola wa ulimwengu wote. Na Ramadhan Mubarak kwetu sisi na nyinyi na Waislamu wote, na Mungu azikubali somo zenu na matendo yenu mema. Na nakupeni fatwa kwa haki ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Musa na Nabii wa Mwenyezi Mungu Harun, swala na salam ziwashukie, wao wako juu ya ndugu wawili ambao wanasibika kwa baba yao wa kwanza, baba wa wazazi wao, naye ananasibika katika al-asbat, mandugu, makabila, kuelekea mpaka kizazi cha Mtume Mwenyezi Mungu Yusuf, rehma na amani ziwe juu yake. Ukweli kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Musa na Nabii wa Mwenyezi Mungu Harun ni bin ammi kutoka katika kizazi cha ndugu kamili, na wao ni ndugu kutoka kwa mama. Ukweli kwamba kaka yake mkubwa ni baba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Harun, alioa mwanamke mwema, naye akamzaa Harun na dada yake mkubwa kutoka kwa Harun. Kisha akafa wakiwa bado wadogo. Kisha ndugu yake akammoa ili kulea watoto wa kaka yake, kizazi cha kaka yake Harun na dada yake. Na kwa hiyo alimoa kwa kujali malezi ya watoto wa kaka yake, na ili wasiwe mayatima kutoka kwa baba yao na kutengana na mama yao. Kwa hiyo ndugu akamoa na akamzalia Nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa maana ya kwamba Nabii wa Mungu Harun na dada yake ni bin ammi wa Nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, lakini wao ni ndugu zake kutoka kwa mama yake. Kwa hivyo wao ni wakubwa zaidi ya Musa, rehma na amani ziwe juu yao. Dada yake Harun aliolewa mmoja wa wana wa Israeli na akajifungua mtoto, naye ni miongoni mwa watoto ambao Firaun aliwaua katika irika na Musa katika wana wa Israeli, watoto wachanga waliozaliwa katika mwaka huo aliozaliwa Nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, rehma na amani ziwe juu yake. Ndiyo maana mama yake Musa akamwambia dada yake wa kambo, kwa kuwa wewe ni mnyonyeshaji na unaonyonyesha maziwa, nenda katika jumba la kifalme la Firaun kama mnyonyeshaji, uniletee habari za ndugu yako, la sivyo isipokuwa nitakwenda kuambia kuwa ni mwanangu na nitamnyonyesha bure. Akasema Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa asbaha fuadu ummi Musa farighan in kadat latubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. Sura Al-Qasas. Kwa maana kwamba Harun na dada yake ni wakubwa kuliko Musa, Badala yake msichana ninamwona ni mkubwa kuliko Harun na Harun ni mdogo kwake, lakini Harun ni mkubwa kuliko Musa, isipokuwa mwenye kunyonyesha, na Harun ni bin ammi za Musa, kaka ya baba yake, na ndugu zake Musa kutoka kwa mama yake. Rehma na amani ziwe juu yao. Ama familia ya Yaqub ibn Imran, wao wamefungamana na kizazi cha nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf kama vile anavyofungamana na kizazi cha mtume wa Mwenyezi Mungu Yusuf, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa na binamu yake nabii wa Mwenyezi Mungu Harun. Na hiyo ndiyo sababu ya kufanya fitna kwa kizazi cha Al-Asbat, makabila 10 ya wana wa Israeli. Na sababu ya fitna yao ni kuwa Mwenyezi Mungu hakumtuma katika dhuria ya Al-Asbat kaumu 10, si nabii wala mtume, na wote wanatoka katika kizazi cha Yusuf, rehma na amani ziwe juu yake. Hilo ndilo lililowakasirisha mataifa ya kizazi cha makabila 10, na kwa ajili hiyo walikuwa wakiwaua manabii waliotumwa ambao walikuwa wamefungamana na kizazi cha Yusuf kwa ajili ya kijicho kutoka kwao wenyewe. Na akasema Allah Ta'ala, alladhina qalu inna Allah ahida ilayna an la nu'mina lirasulin hatta ya'tina biqurbanin ta'kuluhu an-nar qul qad ja'akum rasulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Kadhalika waliwafanyia hila mitume wa familia ya Imran kwa sababu wao ni wa kizazi cha Yusuf, rehma na amani ziwe juu yao. Na wa mwisho katika waliwaua mtume wa Mwenyezi Mungu Yahya, na kwa ajili ya hivyo imetimu kufichwa mazungumzo ya nabii wa Mwenyezi Mungu Isa kwa kaumu wa Maryam alipokuwa mtoto mchanga kitandani, kwa kuogopa wasije wakamua wana wa Israel, kwa sababu walimua Yahya nabii wa Mwenyezi Mungu kabla yake, na wanajua ya kuwa yeye ni nabii aliyebeba mimba yake mama yake akiwa tasa. Nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria aliwafunulia wana wa Israel kwamba mke wake atamzaa mtoto wa kiume hali ya kuwa ni tasa na mwanamke ameingia katika miaka ya kukata tamaa na hedhi kwa sababu ya kutopata hedhi miaka mingi iliyopita, na kwamba huu ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwao kuamini utume wa nabii wa Mwenyezi Mungu Yahya, muujiza utokao kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa nabii wao baada yake, na Mwenyezi Mungu akampa kitabu na hikma na unabii kama mvulana baada ya baba yake. Na wakamua wana wa Israel kwa husda wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma kutoka katika kizazi cha ukoo wa Yaqub ibn Imran, ambaye anajulikana kuwa na uhusiano na mtume Mwenyezi Mungu Yusuf, amani iwe juu yake. Wanaowachukia manabii wa familia ya Imran kwa sababu wao ni kizazi cha mtume Mwenyezi Mungu Yusuf, swala na salamu za Mwenyezi Mungu zimshukie. Na sababu ya fitna zao, kwa nini Mwenyezi Mungu hakumtuma nabii kutoka kizazi cha Al-Asbat, makabila 10? Kwa hivyo ilikuwa kana kwamba walikuwa na hiari ni yao. Ametakasika Mwenyezi Mungu, anaumba amtakaye na anachagua. Hakika yeye anawatuma katika kizazi cha Nabii Yusuf. Na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya fitna katika mataifa ya Al-Asbat, kabila 10, na kwa ajili ya hiyo wanawaua manabii katika kizazi cha Yusuf. Akasema Allah Ta'ala, walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. صدق الله العظيم. Sura Al-Baqara. Na maana ya kauli ya Allah Ta'ala, fakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Sadaqa Allahu al-azim. Na yanakusudiwa mahali hapa ni yale ambayo nafsi zao hazitamani, hali kuwa Mwenyezi Mungu amewatuma kutoka katika kizazi cha nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf. Hivyo ndivyo nafsi zao hazitamani, kwa sababu wanataka Mwenyezi Mungu amtume kutoka katika kizazi ya makabila 10. Hii ndiyo ilikuwa sababu ya fitna zao. Hivyo Mungu aliwakasirikia na kuwalani, akasema Allah Ta'ala, فبما نقضيهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Sura An-Nisa. Labda mmoja wa waulizaji angependa kusema, ewe Nasr Muhammad al-Yamani, ni upi ushahidi wa uhakika kwamba familia ya Imran na watu wao wamewaficha wana wa Israel kule kutumwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Isa ambaye alisema nao naye ni mtoto mchanga? Kisha na wajibu waulizaji wote na anasema, amesema Allah Ta'ala, faatat bih qaumaha tahmiluh qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a su'in wama kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. صدق الله العظيم. Sura Maryam. Basi ulizeni akili zenu. Je, nabii wa Mwenyezi Mungu Isa anahitaji miujiza ya ishara za kusadikisha wakati Mungu alimtuma baada ya kufikia fahamu zake? Hivyo Mungu alimtuma na kitabu cha Injili kwa wana wa Israeli. Basi vipi baada ya miujiza wa mtoto mchanga katika utoto, mvulana mdogo ambaye alijitambulisha kwao siku ambao mama yake alimzaa? Hivyo akazungumza na familia ya Imran na watu wema wa binamu zao kutoka kwa kizazi katika kabila za nduguye Yusuf. Basi wao ni baba za wanafunzi wema miongoni mwao. Ili tusiondoke kwenye mada, tunarejea kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Isa ibnu Maryam, swala ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake na mama yake, na ninamtolea salamu, ambaye alijitambulisha mwenyewe siku ile ile aliyoshika mimba mama yake kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu kuwa naye likawa.
Kwa hiyo alimzaa siku ile ile ya Ijumaa, kwa sababu alijitenga na familia yake katika sehemu ya mashariki siku ya Ijumaa asubuhi, sehemu ya mashariki. Basi akaweka pazia pasi na wao ili kufanya ibada na kumdhukuru Mola wake mlezi. Na wakati huo huo malaika na roho walishuka juu yake, na Roho Mtakatifu Jibril alistawi mwanadamu mzima ili kumpa neno la habari njema kutoka kwa Mungu kwamba Mungu anambashiri Masihi Isa mwana wa Maryam kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu kuwa naye atakuwa. Kasema Allah Ta'ala:
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت ربي أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال يا من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Sadaqallahu al-azim. Sura
Al-Imran.
Na swali linalojitokeza, je, haiwi kuwa wao wana wa Israeli wanamngojea yeye kukua na hali wao wana hamu juu yake zaidi kuliko moto wa makaa? Wanaharakisha kumkabidhi ujumbe wa Mola wake mlezi, kwa kuwa amewajulisha kwa jambo lake alipokuwa mchanga kitandani. Akasema Allah Ta'ala: faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa birran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sadaqallahu al-azim. Sura Maryam. Kwa hiyo hakuna haja tena ya miujiza ya ishara za kuthibitishwa kwa ujumbe wake kwa wana wa Israeli wakati yeye akiwa mtu mzima, kwani alizungumza nao kwa unabii wake alipokuwa mchanga akiwa kitandani. Kwa hiyo tunachunguza kwa undani kuwa familia ya Imran na wanafunzi wa mwanzo walilazimika kuficha miujiza wa kuzungumza na mtume wa Mwenyezi Mungu Isa akiwa mchanga kitandani, ili kuyalinda maisha yake na shari ya wale 10 makabila ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walimua nabii wa Mwenyezi Mungu Yahya kabla ya kutumwa nabii wa Mwenyezi Mungu Isa, licha ya kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Yahya alikuwa miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika ujauzito wake, na wanaijua kisa cha ujauzito wake na mama yake aliyekuwa tasa katika ukomo wa hedhi. Na nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria akawaambia kwamba malaika walimpa bishara ya kijana jina lake Yahya, na wakalileta jina lake kutoka kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote, na Mwenyezi Mungu hakumtaja kabla. Basi Mwenyezi Mungu Akamwamini bishara njema, na mke wa Zakaria aliyekuwa tasa amefikia ukomo wa hedhi akamchukua na kumzaa, na Mungu akampa hukumu akiwa kijana mdogo. Pamoja na hayo, walimua waovu miongoni mwa wana wa Israeli kwa ajili ya kijicho kutoka kwa wenyewe. Na kwa ajili ya hayo, kauli ya nabii wa Mwenyezi Mungu Isa ilifichwa akiwa mchanga kitandani. Hivyo alizungumza na familia ya Imran na watu wao katika binamu zao, baba za wanafunzi ni mashahidi wa hayo. Na walitengwa, walikuwa kando na makabila 10 Al-Asbat, wakiishi peke yao kwa kujitenga kwao, mbali na vijiji vya makabila 10 yaliyowadhuru kutokana na vizazi vya Al-Asbat, makabila 10 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo walitenga familia ya Imran na wanafunzi pamoja nao kwa kutengwa kwao, kisha wakapata fursa ya kuficha usemi wa Masihi Isa alipokuwa mchanga kitandani mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomtuma, kwa kuogopa wasije wakamua yeye waovu miongoni mwa wana wa Israeli kama walivyomua nabii wa Mwenyezi Mungu Yahya kabla yake. Kwa hiyo mjadala baina ya wana wa Israeli haukufanyika kwa kuzungumza kwa mtoto mchanga katika utoto, kwa sababu wao walikuwa hawajui. Na baada ya Isa ibn Maryam alipokuwa na kuanza kuhamahama miongoni mwa watu wa kaumu za Bani Israel, wakauliza juu yake na wakaambiwa kuwa yeye ni mwana wa Maryam binti Imran. Aliongea akiwa mchanga kitandani, ni mtumishi wa Mungu aliyepewa kitabu na kumfanya nabii. Na wakasema makabila ya Al-Asbat, je, mnazidharau akili zetu? Bali Mariamu alifanya uchafu ulio wazi. Hawakuamini kwamba kijana huyu Masih Isa ibn Maryam alikuwa ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali walisema bila shaka Maryam alifanya uchafu na akamzaa kijana huyu aliyebalighi. Hawakujali jambo hilo wala kulipa umuhimu wote au hata kufikiria kulipanga, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Maryam aliizini na Mungu akamtakasa kutokana na yale waliyoyasema. Na akasema Allah Ta'ala, fabima naqdihim mithaquhum wa kufrihim biayati llah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bikufrihim wa qawlihim 'ala Maryama buhtanan 'azima.
Sadaqa Allahu al-azim.
Sura An-Nisa. Kwa hiyo wakamsingizia mama yake kwa uchafu. Basi Mwenyezi Mungu akamwachilia yale walioyasema pale Mwenyezi Mungu alipompa Injili, na Mungu akamuunga mkono kwa miujiza ya kuthibitisha unabii wake ili wauamini wito wake. Ndipo wakajua kwamba kweli alisema akiwa mchanga kitandani, baada ya Mungu kumtuma kwa wana wa Israeli na kumuunga mkono kwa miujiza mikuu ya ajabu. Kisha wakajua kwamba hakika yeye ni mtume kutoka kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote. Basi wakajua kwamba habari za kusema katika utoto ni kweli, na ikawabainikia kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuunga mkono kwa miujiza ya kuridhia. Hivyo akajiepusha na mama yake tuhuma ya uzushi wao dhidi ya Mariamu, swala na salam zimshukie. Walijua kwamba hakika yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika walijua kwamba ni heshima kubwa kwa familia ya Imran, kubwa kuliko heshima ya nabii wa Mwenyezi Mungu Yahya. Hivyo wakajua kwamba Masih Isa ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Na kwa ajili hiyo walitaka kumfanya hila na mbinu mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nisa.
Na tunachunguza kwa undani kuwa yalibainika kwa kaumu makabila 10 za wana wa Israeli kwamba Mariamu hakumzaa kwa sababu ya uchafu wa uzinifu kama walivyoamini kabisa. Kwa hiyo walijua baada ya mgao wake na kutegemeza kwake miujiza kama vile kufufua wafu, basi wakajua kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kwamba kisa cha kuzungumza katika utoto kilichodhihirika hadharani hivyo karibuni baada ya kuwa kijana akaizunguka zunguka miongoni mwa wana wa Israeli, basi ikawabainikia kwamba hakika hiyo ni hadithi ya kweli iliyofichika kwao tangu alipozaliwa na mama yake. Na hilo iliwadhihirikia pale Mwenyezi Mungu alipomtuma na akamuunga mkono kwa dalili za miujiza mikubwa ya kushuhudia. Basi wakajua kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi, na ikawazidisha uchafu kwenye uchafu wao kwa sababu ya husda ya nafsi zao kwa familia ya Imran. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmah wal-abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما حس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. Sura Al Imran.
Na Ramadhan Mubarak kwetu na kwa Waislamu wote. Na tunaendelea kuwathibitishia walimwengu kwamba yale tuliandika juu ya maelezo ya kweli ya Al-Qur'an Al-Azim wataona dalili za uthibitisho wa ukweli kwenye waqi ya uhakika, hakuna shaka wala utetanishi. Wakati wowote Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu anapotaka, na kwa Mungu mambo hurudishwa. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wa innahu lahudan wa rahmatun lilmu'minin inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmihi wa huwa al-azizul alim fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-summa ad-du'a idha wallu mudbirin wama anta bihadi al-'umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. صدق الله العظيم. Sura An-Naml. Na salam juu ya mitume, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yenu khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani.